Bana, mambo vipi? Hii ni Dunia Leo TV Online. Kama huja subscribe, huja like, huja share, huja comment, basi subscribe, fanya hivyo. Subscribe, like, share, comment, pia bonyeza alama kengele kupata notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Money talks, money talk kweli kweli. Money talk, money talk kweli kweli. Inaonekana Diamond Platnumz leo hii naye ametrend kwenye headline za upande wa watu wenye fedha na nini, huku akionyesha kwamba jeuri ya fedha na jinsi gani ambavyo ye mwenyewe anaweza kuitumia, na anaambiwa kwamba tunatafuta pesa ili tuitumie. Ameonekana akiwa sehemu fulani hivi huko na Don Mendez nini wakienjoy bata fulani hivi, afu then Diamond Platnumz akatoka na dola fulani kadhaa nini, akasema hizi kwa zimesaulika tu kwenye suruali, kwa hiyo akazitoa nini, afu akamwambia this is how money talks, unaona bana. Kwa hiyo Don Mendez akamwambia tunatafuta pesa ili tufanyaje, tuzitumie, sio kwamba kuziweka weka. Kwa hiyo akawa amezichukua nini na kuzirusha kwa namna moja ama nyingine, afu then Don Mendez akawa amezikusanya ameziweka sehemu moja. Hiyo ni jeuri ya pesa ambayo imeonekana kwa msanii wa Diamond Platnumz ambayo ni jeuri kubwa sana ambayo inaonekana katika mtandao wa Instagram kwa siku hii ya leo. Katika trending ni hiyo ya leo ambayo ni Diamond Platnumz kuonekana akiwa na dola kadhaa na randi fulani za kutoka South Africa, akiwa kama vile amezishika na nini, afu then anakuambia money, money talks. Hiyo bado anaendelea kuthibitisha kwamba Forbes na nini vitu kama hivyo hawajaweka bado mambo sawa. Kwa wasanii wa Tanzania ni atakuwa ni msanii ambaye nowadays nini ameonekana vibunda kadhaa nini vya kuonesha kwa ajili ya nani. Na hii hapa unaweza ukaiona kwamba picha ya fedha zenyewe ambazo alikuwa nazo Diamond Platnumz, hizi hapa dola 100 100 nini na macheni nini na saa za gold vitu kama hivyo umeona. Na video yenyewe ambayo inamuonesha kwamba Diamond Platnumz nini akiwa amezishika hizo pesa nini ni hii hapa ambayo akionekana zirusha hizo pesa.
Bana, huyu mtu alisahau kama ana hela nyingine bana ndani bana.
Sisi kwa kwenye suruali.
Pesa bwana. Alafu kwenye nyumba yenu naona kama imezungukwa na vimibuyu.
This money we talking about. This money we talking about.
Kuna ishu kama ya mibuyu hivi.
Money we talking about.
Nimesahau.
Wabige. Ni kama kuna tumibuyu hivi.
Hizi hela bwana. Hii nyumba ya mibuyu ndugu yangu. Unajua Rei, hizi hela tunazitafuta ndugu yangu, ili mradi tuzitumie.
Eh bana.
Hivi leo ni weekend eh?
Ni muda wa mbungi.
Ni muda wa mbungi.
Kwenye mbungi tutarudi na landi.
Bwana, basi ni usiku mwema.
Tunashukuru sana John Mende.
Tunashukuru sana.
Bana, huyu mtu alisahau kama ana hela nyingine bana ndani bana.
Sisi kwa kwenye suruali.
Pesa bwana. Alafu kwenye nyumba yenu naona kama imezungukwa na vimibuyu.
This money we talking about. This money we talking about.
Kuna ishu kama ya mibuyu hivi.
Money we talking about.
Nimesahau.
Wabige. Ni kama kuna tumibuyu hivi.
Hizi hela bwana. Hii nyumba ya mibuyu ndugu yangu. Unajua Rei, hizi hela tunazitafuta ndugu yangu, ili mradi tuzitumie.
Eh bana.
Hivi leo ni weekend eh?
Ni muda wa mbungi.
Ni muda wa mbungi.
Kwenye mbungi tutarudi na landi.
Bwana, basi ni usiku mwema.
Tunashukuru sana John Mende.
Tunashukuru sana.
Bana, huyu mtu alisahau kama ana hela nyingine bana ndani bana.
Sisi kwa kwenye suruali.
Pesa bwana. Alafu kwenye nyumba yenu naona kama imezungukwa na vimibuyu.
This money we talking about. This money we talking about.
Kuna ishu kama ya mibuyu hivi.
Money we talking about.
Nimesahau.
Wabige. Ni kama kuna tumibuyu hivi.
Hizi hela bwana. Hii nyumba ya mibuyu ndugu yangu. Unajua Rei, hizi hela tunazitafuta ndugu yangu, ili mradi tuzitumie.
Eh bana.
Hivi leo ni weekend eh?
Ni muda wa mbungi.
Ni muda wa mbungi.
Kwenye mbungi tutarudi na landi.
Bwana, basi ni usiku mwema.
Tunashukuru sana John Mende.
Tunashukuru sana.
Bana, huyu mtu alisahau kama ana hela nyingine bana ndani bana.
Sisi kwa kwenye suruali.
Pesa bwana. Alafu kwenye nyumba yenu naona kama imezungukwa na vimibuyu.
This money we talking about. This money we talking about.
Ukiachia tukio hilo ambalo limeonekana Diamond Platnumz
Kuna ishu kama ya mibuyu hivi.
Nimesahau.
nini kurusha fedha, wiki iliyopita bana, kulikuwa kuna headline moja ambayo ilionekana ya msanii wa Marekani ambaye anaitwa
Wabige. Ni kama kuna tumibuyu hivi.
Unajua Rei, hizi hela tunazitafuta ndugu yangu, ili mradi tuzitumie.
Make It Will, ambaye alionekana kumpa zawadi, akimpa zawadi ya birthday briefcase ya fedha nyingi sana sana,
Hivi leo ni weekend eh?
Ni muda wa mbungi.
akimpa kijana mdogo ambaye anaitwa
Ni muda wa mbungi.
Kwenye mbungi tutarudi na landi.
Swae Lee, unaona, ambaye ni rapper pia katika tasnia ya muziki huko Marekani.
Bwana, basi ni usiku mwema.
Lakini kijana huyo
Tunashukuru sana John Mende.
Tunashukuru sana.
kwamba alipewa hizo pesa na nini, then mwisho wa siku kama hii hapo unaona briefcase yenyewe ya fedha hizo hapo, ni fedha nyingi sana ambazo ziko kwenye briefcase hiyo. Briefcase yenyewe ni hii hapa, lakini baadaye alionekana akizirusha kwenye baharini nini, Dola zenyewe kama unavyoona hapa akiwa anarusha hizo pesa nini baharini nini, watu wanapokea. Hiyo ni jeuri ya fedha kwa upande wa wasanii. Wasanii of course wameonekana kwamba wana fedha za kutosha na kuweza kufanya matumizi mengine, lakini sasa tukaja kwenye comment mbalimbali huko chini na nini, comment za mashabiki wakionyesha kwamba wakimshauri kwamba Swahili, kwa nini usiziweke hizo fedha kwa ajili ya kufanya matumizi kwa ajili ya mziki wako, au kwa nini usichukue hizo fedha kwa ajili ya kuweza kusaidia watu maskini? Watu wengi tuna hustle nini kutafuta fedha nini kwa ajili ya maisha yetu binafsi na kwa ajili ya kufight kwa ajili ya watu ambao kuwasaidia na nini vitu kama hivyo. Lakini mtu aliyemsaidia mwenyewe au aliyempa hizo fedha kama zawadi, aliandika caption moja, akaandika kwamba mdogo wangu enjoy maisha, sawa. Haya yote ni maisha tu, kikubwa zaidi ni pumzi, lakini masuala ya fedha na vitu gani vyote vinafanyaje, vinapatikana tu, sio issue kubwa sana. Kwa hiyo jinsi gani ambavyo inaonekana kwamba nowadays kwamba Bongo na Marekani sio kitu ambacho kwamba msanii kuonekana na fedha na dola na vini ni vitu vya kawaida sana, kinyume na hapo nyuma. Kwa Diamond Platnumz pia naye.